Jackie, karibu sana. Na mimi kiukweli nimefurahi mwenyekiti kuridhia wewe uishi hapa. Kwa sasa utakuwa huru kutembea sehemu yoyote ambayo unahitaji kutembea hapa kijijini, sawa?
Asante, hata mimi nimefurahi sana. Lakini pia nakushukuru kwa jinsi ulivyonipigania kwa sababu nilikuwa naishi kwa mashaka mashaka. Unajua hao wenye viti wakiwa wanaweka vikwazo vikwazo. Ndio serikali ya kijiji.
Ni kweli.
Lazima mtu uwe na wasiwasi.
Lakini pia hata mwendo mimi mwenyewe nikawa pia nawaza bila kuliweka hili swala wazi. Sijui hata ingekuwaje, lakini nashukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa.
Lakini wewe ulikuwa unaogopa tu bure. Mi naona mbona kama mwenyekiti yule ni muelewa sana kwa sababu tulivyofika pale na ulivyomuelewesha mi naona alielewa kwa haraka.
Siona mpaka nimejiongeza kumpa chochote kitu. Mambo yake mengi yule. Alafu Jackie, kitu kingine, huyu ndogo Ndorobo wewe mzoee. Machepele chepele yake, ujinga ujinga wake mzoee, yuko hivyo. Lakini ni mtu ambaye na imani mtaenda sawa na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, kwa sababu mi namuona hana shida, ni rafiki yangu sana.
Jackie, unajua au basi tutaongea. Tutaongea.
Kuna shida gani?
Hamna, wewe si bado upo? Tutaongea tu.
Au kuna matatizo?
Hamna tatizo lolote Jackie, yaani hakuna tatizo la aina yoyote. Tutazungumza tu. Sawa?
Niambie tu.
Tutaongea. Sasa leo tule nini? Kuna panga tupike majani ya boga, matembele, kisamvu na majani ya kunde. Unachagua nini hapo katika mboga za majani?
Mi naona tupike kisamvu. Tena mimi mwenyewe ndo nitaenda kupika.
Unaweza?
Naweza.
Kweli?
Mbona hata kule mjini mboga kama hizo tunakula, tunapika wenyewe.
Basi sawa, mimi ngoja nifanye mchakato nimwambie Ndorobo akufulie nazi vizuri, upike afu nikutafutie na kamchele. Unajua raha ya kisamvu upate na kamchele.
Sawa, mimi basi ngoja niende nikachambue chambue.
Aya, basi wewe nenda kananio kachambue chambue, alafu mimi nitamwambia Ndorobo atakufulia nazi. Sawa Jackie? Nashindwa kumwambia.
Niambie Ndorobo.
Poa.
Kwema, dada habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jackie.
Ah.
Kinatulia.
Kanimaliza kabisa yani, kanichanganya yani.
Sasa unajua kila kitu kizuri lazima kigaramikiwe.
Wewe Ndorobo, wewe unanijua vizuri, mimi sina shida.
Sawa, mimi navyokuona tu wewe kwanza.
Mimi sina shida.
Dadangu atakufaa sana.
Ananifaa kweli. Si unajua kijiji kizima kwanza hamna nipata mimi. Mimi nina hela.
Kweli. Sasa baridi basi tutaongea.
Kwa sasa hivi unaelekea?
Mimi nampeleka hapo mara moja kwa tunaenda kutembea tembea alafu tunageuza.
Basi twende wote huko huko.
Sasa usiwe na haraka. Wewe unataka wewe ulete haraka.
Ah. Basi poa. Basi mimi nakatisha hapa tu mbona?
Baridi basi. Hauna basi tunaenda kuchuma mboga hapo.
Jackie. Sasa Ndorobo, Mpaka uende na Jaki si apunzike tu hapo. Jaki pumzika, anaenda kuchuma tu haraka haraka wewe.
Mimi mwenyewe ndo nimetaka, na mimi nataka nitembee tembee nione. Alafu nimeona muda huu pia ni muda mzuri. Naweza nikatembea nikakiona kijiji vizuri.
Hatuchelewi kurudi bwana sasa hivi.
Haya. Sasa haya.
Bye.
Msichelewe kurudi basi.
Haya.
Sipati usingizi nikikumbuka jinsi tulivyoishi mimi nawe Regina. Oh, oh Regina. Hivi ni Regina au Georgina? Oh, Georgina.
Sambuta wewe.
Ah, Ndobo. Karibu sana.
Ah, asante bwana. Nakuona unaimba taratibu una nani vitu.
Natwanga hapa mboga.
Basi mimi nimekuja kuchuma mboga.
Ah, hiyo halina shida. Lakini kutwanga kwangu pesa zangu usione kama labda sina hela ya kununua nyama.
Twende basi tukachume haraka haraka.
Karibu sana mgeni. Sema Ndobo. Hebu subiri kwanza kidogo. Unajua kuna majani majani hapo. Nini hapo? Mimi kuna kitu gani kimeharibika hapo? Mbona sijapata chochote?
Alikuwepo hivi huyu. Na nilishakwambia kama huwezi kumfuga basi mwache. Unaona kama tunamtesa. Mapumba ya maisha.
Yapo.
Jana kwa nini hujamsongea ugali?
Jana kaka nilichelewa sana kurudi shamba.
Bwana, kama huyu mbwa amekushindwa mrudishe kwao. Umeelewa?
Sawa.
Haya, mboga ulipata?
Mboga bwana tumepata.
Umetwanga?
Na kutwanga tayari nishatwanga. Lakini maneno aliyozungumza rafiki yako Sambuta.
Rafiki yangu Sambuta. Sambuta amezungumza nini?
Yaani Sambuta kafanya kukuchimbia kwa demu. Sambuta pamoja kakangu na huo uneno uliokuwa nao kasema kwamba Tunakula nyama za watu ndio maana tunanepeana ovyo. Mwenyekiti ndio ensamu wa kijiji hiki. Yaani hayo yote kaongea sijui kwa ajili gani.
Hivi Sambuta anatafuta nini mimi?
Sambuta ana kitu tu anakutafuta, sio bure. Kwa maana sio kuongea maneno yote, yaani kaongea maneno hivi.
Kwa maana yote kazungumza kwa sababu gani sasa?
Kazungumza hayo kwa ajili ya mjomba wake mwenyekiti ampate mwanamke. Yaani yule pale kamtengenezea sana mjomba wake kwa mwanamke.
Unajua Sambuta mimi namheshimu kama rafiki yangu. Lakini yeye ndo kapeleka unyonyo kwa mwenyekiti, alikuwa anasharadia Jaki aondoke hapa kijijini. Haitoshi anazidi kunifuatilia, sasa hivi anazidi kuongea uongo wake wa kijinga jinga huko, si ndio? Sasa mimi namfuata huko huko.
Sasa subiria.